Yes, jina langu ni Dr. Kapilima, maarifa yangu Mbwe Chowagi, lakini pia unaweza kaniita Kapilima Spiritual. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho, Tanzania. Kwa wale ambao mnahitaji dawa za jumla na rejareja, fika dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, utajipatia dawa za kila aina kwa maradhi mbalimbali. Lakini kwa wale ambao wanahitaji tiba na ushauri, mnaweza kufika ofisini kwetu mwisho wa lami. Kwa kuwa tupo kwa ajili yenu na tupo kwa ajili ya kutoa msaada na kufanya vile ambavyo Mungu amejalia kuweza kufanya. Leo nataka nizungumzie mambo mawili matatu ambayo watu wengi hivi sasa yanaumiza vichwa sana. Wametokea watu wengi wengi wakiwa wanaongelea uganga tofauti tofauti. Nataka niseme kitu kimoja ambacho wewe unayenisikiliza hapa utapata hii elimu kubwa sana. Ukitaka kusaidika katika maisha ya leo, kwanza ifate akili yako inavyokutuma na inavyokuende kupeleka. Uganga sasa hivi umekuwa kama dini ya Kikristo au dini ya Kiislamu, kwamba kila mtu anatamani kufungua msikiti na kila mtu anataka kuanzisha dhehebu. Ndio maana unakuta kuna Shia, kuna Ansar Sunni, kuna Ahmadiyya, kuna kila aina. Lakini ukija katika Kristo kuna madhehebu ya kila aina, na kila kukicha kila mtu ni mchungaji, kila mtu ni nabii, kila mtu ni mtume. Sasa unashindwa kujiuliza kwamba nini ufanye. Kwa hiyo hata kwenye uganga sasa hivi kila mtu akiamka ni mganga, kila mtu akiamka ni mganga, kwa sababu TikTok ipo, Facebook ipo, YouTube ipo, Instagram ipo, basi kila mmoja anaenda pale kwa sababu tu ameingia kwenye peji huko, amesoma peji za wazungu kwamba mti huu unafanya hivi, mti huu unafanya hivi, basi yeye na yeye mganga. Lakini pasipo kufahamu, kujua uganga ni kitu kimoja kizito sana, na uganga ni jambo zito sana, sio la kuchukuliwa jepesi. Watu leo wanakwambia kwamba hakuna majini, sijui hakuna mizimu, sijui kuna hivi na hivi. Jamani, tutofautishe kati ya uganga na mambo ya kiroho. Kuna kuamka kiroho, mtu akajitambua yeye nani, ulimwengu nani, ndio wale wanaofanya meditation, yoga kama mabuza. Halafu kuna uganga ambaye yeye anajua mti tu fulani akichukua anatibu mtu. Lakini kuna uganga ule asilia kabisa wa mizimu, kwamba huyu mtu ana nguo zake maalum za kuvaa. We leo mganga unaenda ofisini kwake havai nguo zake sare. Mganga unaenda ofisini kwake hana kitu chochote cha asili, alafu bado anajiita mganga. Mwingine anakwambia kwa sababu kajua kusoma Qur'ani tu basi naye mganga hatibu watu. Sasa leo nimetaka kuja kuambieni hivyo, muwe makini na waganga, muwe makini na watu mitandaoni. Kabla haujafanya kwenda kutibiwa kwa mtu, umeshamuona, piga magoti, mwambie Mwenyezi Mungu, nielekeze sehemu sahihi ya kupata suluhisho langu mimi, nielekeze sehemu sahihi ambapo nitakwenda kutibiwa mimi. Mimi ni Dr. Kapilima.